Senzo Masingiza.
Naye hapa kwa ajili ya kuelezea kile ambacho nilichokuambia swala zima la kuhusiana na namna ligi yetu ilivyo.
I think firstly we must acknowledge the fact that South Africa has a very, very healthy economy.
Nadhani kwanza lazima tutambue uhalisia wa kwamba Afrika Kusini ina uchumi mkubwa sana na ilianza ligi ya kulipwa miaka mingi ya nyuma, na ukiongelea GDP ya Afrika Kusini ni mara 6 ya nchi ya Tanzania peke yake.
We must acknowledge that South Africa started the proper some years back. When you talk about the gross domestic product of South Africa, it is 6 times that of Tanzania alone.
Kwa hiyo huo ni mwanzo tu, lazima kuelewa kuwa kuna ushirikiano mkubwa sana na sapoti kubwa ya mpira wa miguu Afrika ya Kusini.
So that's the start. We must understand that there's a lot of support for football in South Africa.
Kuna makampuni mengi yanavutiwa kudhamini ligi ya Afrika ya Kusini, lakini pia utambue kuwa haki ya matangazo ya television nchini Afrika Kusini ina mchango mkubwa sana katika kuendesha na katika udhamini wa ligi kuu Afrika ya Kusini.
There's a lot of sponsors that are interested in football. You should also be aware that the TV rights in South Africa play a major role in the managing and marketing of the Premier League itself.
Wadhamini wanahusika katika kuendesha ligi na hasa mdhamini mkuu wa ligi ambaye ni benki mojawapo kubwa Afrika Kusini.
The sponsors that are involved in the running of the league and the main sponsor of the league itself, a multinational bank.
Wote kwa pamoja wanatafuta thamani, wanatafuta kuonekana na pia wanatafuta mrejesho wa uwekezaji.
So all these sponsors, they are looking for value, they are looking for exposure, they're looking for return on investment.
Maoni yangu ni kuwa haijawahi kuwa rahisi kwa sababu unahitaji kujitoa, kufanya sana kazi na pia kushirikiana kwa ukaribu ili kufikia lengo kusudiwa.
So my comment would be that it's never easy. It took a lot of sacrifice, a lot of hard work, and a lot of working together for a common purpose.
Lakini yote yatatokea kwanza kabisa kwa kuiendesha ligi kiweledi kama bidhaa bora kama zilivyo bidhaa nyingine bora.
So first and foremost for me is starting by professionalizing the league properties.
Nikisema hivyo namaanisha kwamba kila timu katika ligi kuu lazima ijitambue kuwa yenyewe ni chapa, na endapo bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania ikiwa na chapa 20 za ligi ambazo ni klabu zinazojiendesha kisasa kiweledi na zinazoheshimu mambo ya uchumi wa klabu na namna bora ya kujiendesha kisasa, basi hapo tutasogea mbele.
What I mean by that, all teams in the Premier League should understand that they are a brand. Once the Tanzanian Premier League board has got these 20 brands, which are clubs which are run professionally and they are respecting the issues around the commercial value, then we can move forward.
Kwa kusema hivyo, pia namaanisha ligi yenyewe hapa Tanzania inafanya vizuri tu.
Having said that, the league itself here in Tanzania has done very well.
Unaweza kufikiria hilo kwa kuangalia utaratibu uliopo wa ugawanaji wa mapato sawa kwa kila klabu kutokana na fedha za wadhamini.
Coming to think that they are still paying some monies to all the teams, which is they distribute money that is through sponsorship equally among the team.
Hilo ni jambo kubwa sana, lakini lazima tuhakikishe tunajiimarisha katika kuendesha ligi ya Tanzania.
That alone is a However, we need to improve on how we manage these properties.
Naweza kukupa mfano kuwa tunahitaji kujua ni kwa namna gani tunawapa thamani wadhamini wa ligi yetu.
For example, we need to know how much exposure we are giving to our sponsor.
Kwa mfano, labda mdhamini A anayedhamini ligi kwa dola 20,000.
Sponsor A is the league with 20,000 USD, and then we need to be able to measure the value that we bring back in terms of TV exposure, in terms of print media, in terms of social media.
Hapa lazima tujue thamani ipi tunairejesha kwake, iwe kwa upande wa haki za matangazo ya television, upande wa magazeti, upande wa radio na pia upande wa kidijitali.
We need to quantify the value that we are bringing back to the sponsor, so that when you go back to the sponsor, we're able to say, no, no, wait a minute, we can't give us 20 anymore.
Lazima tukokotoe tujue thamani tunayowapa wadhamini, ili tunaporejea tena kwao wadhamini tuwaambie kwamba hapana, hatuwezi kupokea dola 20,000 tena, kwa sababu kwa mujibu wa utafiti wetu na kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo tumekupa thamani ya zaidi ya dola 100,000.
According to our research, according to BMI report, we've given exposure of $100,000, so to speak. So we need to renegotiate the value that we are paying us for versus the value that we are giving back to you.
Kwa hiyo inabidi tuzungumze upya namna ya fedha tutakayotupa kwa sasa na ile thamani tutakayokupa.
So I think it has to do with how do we manage our rights.
Kwa hiyo nafikiri inahusika zaidi na namna tunavyotunza haki za ligi yetu.
We need to start our rights. We need to start computing everything. We need to ensure that we've got a data that we can always refer back to when we speak to donors, so to speak.
Tunahitaji kufuatilia haki za ligi za kifedha. Tunahitaji kuhifadhi vyema kumbukumbu zetu katika namna ya kisasa kupitia kompyuta, na pia tuwe na data ambazo zitatupa majibu na mwanga mzuri wa kila tunachofanya, hasa tunaporejea kwa wadhamini wetu.
So we need to renegotiate the value that we are paying us for versus the value that we are giving back to you. So I think it has to do with how do we manage our rights. We need to start monitoring our rights.
Kwa sasa sijui mbinu gani zinatumika katika kuzungumza na wadhamini na makampuni au taasisi mbalimbali, lakini ushauri wangu ni kuwa tuanze kwa kukokotoa thamani tunayoirudisha kwa wadhamini, na kama tutaweza kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha katika vifaa na watu wa kufanya ukokotozi wa thamani tunayotoa kwa wadhamini, kama kampuni ya BMI ambayo naijua, ambao wao wanafanya kazi kubwa ya kukokotoa thamani ya wadhamini, klabu na hata ligi, nadhani itasaidia.
We need to start computing everything. We need to ensure that we've got a data that we can always refer back to when we speak to our sponsors. Currently, I will not know what is the mechanism that is used to negotiate sponsorships with the corporate, but the advice would be that let's start by quantifying the value that we put back to the sponsor. If we can invest a little bit more money in terms of the measuring tools, there's a BMI company that I know that has done a great job in measuring the sponsorship value of the properties, the clubs, even the league. I think that will assist a lot.
Bana, huyo ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba akielezea. Juzi tulikuwa wiki iliyopita tulizungumza mambo mengi hapa.
Mjadala wa
Ulikuwa mjadala fulani ambao kidogo ulivuta hisia za watu wengi sana kuhusiana na ligi yetu. Vitu vingi amevizungumza, lakini kuna kitu kimoja ambacho amegusa zaidi, swala la wadhamini na thamani yao. Sisi tunaomba wadhamini waje, tunawapa thamani yao kweli?
Kwa kiasi kikubwa hapana,
Kuna mahala bado hatujakaa sawa.
bado hatujakaa sawa. Lakini pia hata kujua thamani ya huyu mdhamini anapokuja kuwekeza katika ligi. Ligi ni bidhaa kama ilivyo bidhaa nyingine yoyote ile, na inauzwa. Namna gani ya kuiuza kuna taratibu zake, sio? Umeelewa? Na namna gani ambavyo utawafanya watu waitamani kuna namna yake pia. Tumeshazungumza sana Luambano kwamba kuna wakati ligi yetu inajiondoa katika uthamani kwa kuweka miamvuli ambayo sawa, labda kuna sababu ambazo zinatokea. Mfano ratiba. Ratiba imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Yeah.
Ratiba ambayo imekuwa sasa na ugomvi na wale ambao wanakusudiwa kuitazama hiyo ligi ambao ni mashabiki. Kama mechi ya Jumatatu, Jumanne, tunalalamika kwamba viwanja havijai.
Na hasa katika mfumo huu ambao upo, kwa maana klabu inayokuwa nyumbani ndio ambayo inachukua mapato yote. Kwa trend hii, tafsiri yake ni kwamba klabu zitakuwa hazipati mapato, labda kwa timu kubwa ambazo zimezoeleka. Sasa hii inarudisha
Hizo timu kubwa zenyewe hapa mjini zina struggle kutengeneza income kupitia hiyo gate collection.
timu kubwa pia zina struggle. Zina struggle pia. Tafsiri yake ni sasa, tafsiri yake ni kwamba bado hatujaweza kuipa thamani ligi. Na umemsikia Senzo. Senzo ni moja kati ya watu ambao wana weledi mkubwa sana. Na kama nchi, mimi nasema ya maneno, kama nchi tuna bahati ya kuwa na mtu kama Senzo. Exposure, yani uwepo wake ni bahati na ni faida kwetu.
Kwa hiyo uwepo wake hapa ni bahati maana.
Sio bahati tu, ni faida pia kwetu. Kwa sababu ya exposure, kwa sababu ya kujua mahitaji ya mpira wa kisasa yanahitaji nini, kwa sababu ya kujua namna ambavyo wenzetu wameweza kufanikiwa kutengeneza ligi zikawa na thamani na mwisho wa siku wakavutia makampuni na wawekezaji kadhaa kuja katika nchi yetu. Amekuja kwenda katika nchi mbalimbali kuwekeza. Kutoka kumsikia hapo akizungumzia kuhusu kuna baadhi ya kampuni ambazo zinakokotoa kila msimu, thamani ya ligi yako iko wapi? Wanakokotoa kuanzia kwa mdhamini, mileage gani ambayo amepata, ligi na kuelekea, na mambo gani ya kufanya kuboresha ligi yako. Ndio vitu ambavyo tunavihitaji kwenye soka letu Mbwiga. Ndio vitu ambavyo tunavihitaji.
Kwa hiyo kuna vitu vingine yani huwezi kuvitenganisha kama unataka ligi yako iwe bora
Uwezi. Unamtenganisha vipi ligi na mashabiki?
au ligi na wadhamini.
Unatenganisha vipi ligi na wadhamini? Na
Mdhamini anahitaji mileage yake, umpi, labda unagoma tu. Unatakiwa, inakwambia kwa utaratibu unatakiwa ufanye interview after game, ufanye, unaondoka au unasusa kuzungumza au uende kwenye press conference, au kwenye press conference unakwenda umevaa tu kama unavyojielewa mwenyewe vingine tu.
ufanye interview, ufanye. Kwa sababu wewe una uchungu sana kuliko mtu mwingine yoyote ambaye anafuatilia ligi husika, basi wewe unajaribu kujiweka katika nafasi yako kwamba hapana, mimi siwezi kufanya interview. Lakini kumbe kuna wadhamini ambao walikuwa wanazihitaji hizo interview kwa wewe kuzungumza ili kusudi wakatengeneza mileage kwao. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kuvifumua. Mimi nafikiri ni kufumua fumua. Bahati nzuri Almasi alikuwepo hapa, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, na moja kati ya maswali nimuuliza namna ambavyo kama anatengeneza task force mpya kwa ajili ya ligi, kwa maana ya kufumua fumua bodi ya ligi ile, na tukamwambia changamoto ambayo anakumbana nayo. Changamoto ambayo anakumbana nayo ni ile perception kwamba ligi ipo attached na shirikisho, atakuwa huru kufanya yale ambayo yanakusudiwa, kwa maana ya kwamba yeye na federation wakazungumza ligi moja, wakazungumza lugha moja. Kwa hiyo haishii tu kwa maana ya kuangalia kile ambacho amezungumza Senzo upande wa mileage ya wadhamini, lakini pia chombo chenyewe ambacho kinaendesha ligi yetu kinajiratibu vipi.
Kinaondesha.
Na umemsikia Senzo vizuri kwamba we need to be organized. Amezungumza yeye mwenyewe. Lazima yani kama ligi wawe organized kama chombo. Baada hapo sasa wafate wanasema taratibu au namna ya kuweza kusaidiwa katika masuala ya kitaalamu. Kaitaja moja kati ya kampuni hapo BMI ambao wao wanakupa kabisa namna ambavyo wanakokotoa kwamba mdhamini mileage yake anabidi apate vipi, na mwisho wa msimu atakwambia.
Wanakukotoa thamani.
Kwa mfano mdhamini alikupa $20,000, mnamkokotolea na baadaye unamwambia bwana, mileage uliopata ni zaidi ya hiki ambacho mkubaliana, kwa mnakaa chini mnazungumza tena.
Unajua watu wenye dhamana wanaona hiki ambacho kinatakiwa kwenda katika dunia ya sasa ya mchezo wa kisasa na namna football ilivyo sasa hivi ya kisasa. Kama
Inawezekana wanaona, lakini uwezo ni jambo lingine wa kutimiza hayo maono yako.
Mimi nafikiri
kwa inawezekana sasa kama sasa hivi mchezaji kama mimi naweza akili ikawa inataka nifanye hivi lakini mwili unakataa.
Yaani kuona unaweza ukawa unaona. Kwani Alex wewe katika hali ya kawaida, katika maisha ya kawaida, hujui kwamba unapaswa ujenge nyumba yako uweze kuishi comfortably?
Of course najua.
Maana unaona kwamba mimi lazima mbeleni nifanye 1 2 3 kufikia sasa hiyo hicho ambacho unakiona wewe.
Ni natakiwa niwe na hiki na hiki. Ndio mtihani unakuwa hapo.
Ndio maana sasa Senzo kashauri.
Na kingine Edgar, Senzo ametoka kwenye nchi ambayo tayari wameshapiga sana hatua. Na ni mchakato ambao PSL toka 1996 kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, si ndio? Leo hii tunazungumza miaka
Unazungumzia miaka 30,
2000 2006 miaka 10, 2016 miaka 20, 24 hivi,
miaka 27. 24, 24,
24.
si ndio?
24, yes.
Miaka 24. Kwa hiyo unazungumzia chombo ambacho kimesha practice miaka 24. Umeelewa?
Katika mfumo wa kisasa man.
Katika mfumo wa kisasa. Na walianzia wapi? Unanielewa? Wakati mwingine mimi mara zote huwa nasema tatizo letu sisi ni tatizo la kifikra. Umeelewa? Kwa sisi wadau wote.
Waoga wa kuthubutu au?
Uthubutu unajua ni kipaji, unajua eh?
Of course.
Uthubutu ni kipaji, sio kila mtu mmoja anaweza kuthubutu.
Kipaji anaweza kuthubutu.
Umeelewa? Lakini mimi concern yangu huwa naiangalia kwa picha, naangalia kwa picha kubwa. Umeelewa? Zamani nilivyokuwa naangalia zamani tofauti na ninavyoangalia sasa hivi. Ili kuweza kupata matokeo chanya ya pamoja, hii lazima itafutwe namna ya kuwafanya kada zote zile ambazo zinahusika waweze kutembea na kuzungumza lugha moja na ufanana. Umeelewa?
Na kila mtu kutimiza wajibu wake.
Ndio hicho tunachokizungumzia kwamba kwa mfano unazungumzia board, sio? Umejaribu kuangalia utendaji na namna vilabu vinavyoendeshwa. Kwa mwisho wa siku lazima tuanzie sehemu. Kuna kitu ambacho mimi nimsikia Kasongo hapa anaongea, kama unakumbuka kwenye interview yake. Alizungumzia issue ya club licensing kama kipaumbele chake namba 1. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Nini club licensing? Haijawahi
Kuwa introduce hapa Tanzania.
Imeshazungumzwa sana.
kuwa introduced na kutekelezwa.
Hata Bagamoyo toka utawala wa Tenga hiyo.
Imeshazungumzwa sana. Tenga ndo alileta ile vizuri kabisa, Azimio la Bagamoyo ile.
Watenga, si ndio? Ilikwama wapi?
Kwenye utekelezaji.
Kwenye utekelezaji. Kwa nini unakwama?
Kwa nini?
Kwa sababu kuna mawili. Moja, viongozi ambao walipaswa kutekeleza aidha kwa makusudi ama kwa kutokujua wakashindwa au pressure.
Au pressure?
Na mimi siamini katika pressure sana kwa sababu yale ni mahitaji ya kila siku ya club.
Au inawezekana mazingira yetu hayakuwa rafiki kutekeleza hiyo club licensing kwa wakati.
Hapana.
Ni issue ya uthubutu uliozungumza kwamba kama tunaamua na ni issue ya kikanuni, si ndio?
Uthubutu.
Kwa nini jambo halifanyiki? Na tumeshasema kwamba kanuni ina moja kati ya kanuni zinazoendesha ligi ni klabu husika kucomply na mahitaji ya club licensing. Lakini tatizo linakuwa wapi? Tatizo yani mapinduzi chanya ya mpira wa nchi hii ni lazima yaanzie kwenye vilabu viwili vya Simba na Yanga, brother.
Ukimaanisha nini?
Umeelewa? Kwa sababu ni hivi vilabu vinachukua, nisemeje, interest ya watu wengi.
Na mchezo wote wa soka wa nchi hii
Umeelewa? Na mchezo wa nchi hii wa mpira wa miguu umeshikwa na vilabu viwili.
umeshikwa na hivi vilabu.
Fanya utafiti wako. Umeelewa? Fanya utafiti wako, ni vilabu hivi viwili. Na kuna mtu mmoja alikuwa anasema labda tusubiri kuna iki kizazi chetu kiondoke chote.
Sasa
Haiwezekani sasa, ina maana tufe wote.
Haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo maana yake nini?
wote tuwe tumekufa.
Sasa
Kufa tutakufa, lakini sio kwa yeye anavyotaka yeye.
inakuja wapi sasa? Inakuja pale ambapo watajifungia kwenye boardroom na wakaweka taratibu ambazo hizo taratibu zifuatwe. Sio kwa Simba, sio kwa Yanga. Yaani siku ambayo Yanga atatakiwa kushuka daraja ameshindwa kucomply. Kwa mfano kama nilikuwa nasikia hapo sijajua kama ni ipo kwenye kanuni ya timu kwenda kufanya mahojiano baada ya mchezo kumalizika.
Mahojiano.
Lazima apewe adhabu kama anatakiwa apewe na kufanya.
Adhabu ni fine ile.
Umeelewa eh? Umeelewa? Wakifanikiwa hapo kusimama kwenye taratibu pasipo, yani hata simu, unajua ubaya wa hizi timu Simba na Yanga, kuna simu zinazopigwa kutoka huko juu tusipokujua.
Kusimama kwenye zile taratibu na kanuni. Ndio ngumu zile.
Umeelewa? Umeelewa eh?
Zile unahisi hapa nitahatarisha ugali wangu hapa.
Zile zikishapigwa zile unajua hii timu ina maslahi ya watu na nini na nini. Hapo ndo mambo yote yanapoharibika. Hiyo tu kontao mimi nakwambia. Unaona Senzo?
Hebu tumia busara bwana.
Tumia busara.
Sasa kanuni nasema hivi, kanuni sasa ndio hivyo basi ndio iwe hivyo tu.
Sasa busara kwenye
Tumia busara bwana. Wewe unategemeaje sasa? Wewe ndio Simba iondoke au Yanga iondoke? Sasa pale ukirudi ukitumia busara, afu ukiangalia na inawezekana kwenye michakato mle sometimes unajua unaweza ukatumia migongo ya vile vilabu, ile nayo ni dhambi.
Umeelewa nachokwambia?
Kwenye hii michakato ya kuingia madarakani wakati wengine wanatumia vimvuli vya hivi vilabu. Sasa ukishakaa pale wale wanakudrive. Sasa mwisho wa siku kuja wewe tunakumbuka sisi. Unashindwa kufanya kitu au kusimama kwenye utaratibu.
Kwa hiyo kuna vitu vingi kama alivyosema Shafi, yani Simba na Yanga kuna vitu vingi mno ubaki kwenye professional.
ambapo
Inatakiwa iwe na roho ngumu. Ila na siku moja kuna watu watazaliwa tu wenye roho hizo.
Umeelewa?
Watazaliwa tu watu wenye roho hizo. Alafu watafanya hivyo vitu.